Hii ni Washington Bureau ya VOA kutoka hapa Washington DC na jina langu Harrison Kamau. Kwenye Washington Bureau wiki hii tunaangalia makubaliano kati ya Hunter Biden ambaye ni mwana wa kiume wa Rais Joe Biden na waendesha mashtaka ya kukubali makosa ya kukwepa kodi ili kufutiwa kosa la kumiliki bunduki kinyume cha sheria na ambayo sasa inaonekana kugonga mwamba baada ya jaji kusema kwamba anahitaji muda zaidi kutathmini upya. Taarifa hiyo sasa ina maana kwamba masaibu ya Hunter Biden yataendelea kumwandama baba yake Biden akiwa kwenye kampeni za kuwania urais kwa muhula wa pili katika uchaguzi wa 2024. Mpinzani wake mkuu Donald Trump pamoja na washirika wake kwenye bunge wamekosoa makubaliano hayo wakidai kwamba yanampendelea Hunter Biden. Hebu sasa tupate taarifa zaidi ikisomwa hapa naye BMJ Muriithi.
Taarifa hizo ambazo hazikutarajiwa zimejitokeza baada ya kile kilichokuwa usikilizaji wa kawaida wa kesi dhidi yake, ambapo kulikuwa na muda wa saa 3 za malumbano makali kati ya mawakili na maswala ya moja kwa moja kutoka Jaji Mary Ellen Noreika. Jennifer Biedel ni kiongozi wa mashtaka wa zamani hapa Marekani.
I would call this extremely unusual.
Naweza kutaja tukio hili kuwa lisilo la kawaida. Nimeshuhudia tukio kama hili mara moja au mbili hapo awali, na hilo lilitokea kwa ajili ya sababu mbili. Moja ni pale pande tofauti zinakosa kukubaliana kuhusu mambo fulani. Hilo huenda ndilo lililofanyika. Wakati mwingine kunatokea kutoelewana kati ya mshtakiwa na mawakili wake. Mshtakiwa ana haki zake hadi pale anapoamua kujiondoa. Hilo nimeshuhudia likitokea pia. Hata hivyo, hali tunayoshuhudia sasa ni ya upande wa mawakili kutoelewana na waongoza mashtaka kuhusiana na mustakabali wa makubaliano. Hilo silo la kawaida.
Wakati jaji anayeongoza kesi ya jinai ya kukwepa kulipa kodi pamoja na kumiliki bunduki kinyume cha sheria alikataa kukubali pendekezo la makubaliano ya kumwondolea mashtaka. Biedel anasema kwamba matukio ya Jumatano mbele ya mahakama hayakuwa ya kawaida, huku akijaribu kufafanua yale ambayo huenda yalitokea farahani. Biedel anasema huenda viongozi wa mashtaka waliahidi mengi kwa njia ya maneno bila kuyaweka kwenye maandishi ya makubaliano, au pengine kulitokea taarifa mpya baada ya makubaliano hayo. Suala lingine huenda likawa ni kutokana na uchunguzi unaoendelea ambao unaweza kupelekea kufunguliwa kwa mashtaka kwenye mahakama tofauti bila kuathiriwa na makubaliano ya awali na mahakama ya serikali ya Delaware inayosikiliza kesi hiyo.
It makes me wonder whether there was some oral agreement or communications that happened outside of the plea where, maybe the government wasn't willing to memorialize in the plea that it wasn't going to bring certain charges, but maybe it made some representation that and then do something else.
Nabaki kufikiri iwapo kulikuwa na makubaliano kwa njia ya mazungumzo au mawasiliano yaliyofanyika nje ya makubaliano rasmi. Labda serikali haikutaka kuweka bayana kwamba ingeleta mashtaka zaidi. Labda ilieleza upande wa utetezi mambo fulani na kisha ikaenda kinyume.
Mawakili wa Hunter Biden pamoja na viongozi wa mashtaka walitofautiana mahakamani kuhusu iwapo makubaliano ya awali yangemzuia mwanaye Biden kufunguliwa mashtaka kutokana na hatia tofauti, na kupelekea wakili wake Chris Clark kusema kwamba makubaliano hayo hayakuwa na maana yoyote. Msemaji wa Ikulu Karine Jean-Pierre alisema Rais Joe Biden pamoja na mkewe Joe Biden wanapenda mwanao Hunter Biden na wanamuunga mkono kwa kila njia anapojitahidi kurekebisha maisha yake.
Hunter Biden is a private citizen.
Hunter Biden ni mwananchi wa kawaida na hili lilikuwa jambo la binafsi kwake. Kama tulivyosema, rais na mke wake wanampenda na kumuunga mkono wakati akiendelea kuyajenga upya maisha yake. Kesi hii ni kama wengi mnavyofahamu, iliendeshwa kwa njia huru na idara ya mahakama chini ya mwongoza mashtaka aliyechaguliwa na rais wa zamani Donald Trump.
Hunter Biden wakati wa kusikilizwa kwa kesi yake alikana mashtaka hayo ya kukwepa kulipa kodi kutokana na dola milioni 1.5 alizopata kati ya mwaka 2017 na 2018 licha ya kuwa na deni la kodi la zaidi ya dola 100,000. Hata hivyo, hakuingia kwenye makubaliano kuhusiana na kesi tofauti ambapo wanatuhumiwa kumiliki bunduki kinyume cha sheria wakati akikabiliwa na uraibu wa dawa za kulevya ambalo ni kosa la jinai.
Asanti sana BMJ Muriithi kwa taarifa hiyo. Na hapo basi ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau hivi leo kutoka hapa Washington DC. Jina langu Harrison Kamau.